Gani huyo tena?
Msanii wangu tumefika kwa gate wakaitisha jina nikawapatia.
Ehe.
Sasa sijui ni kwa nini wamekataa ingia. Sasa nakuja kuperform peke yangu.
Umepeana ID?
Sasa umeona kuku ikipeanwa ID wapi? Si nilikuwa nakuja nayo tu perform alafu baadaye ikuwe kitoweo.
Kuja bwana.
Ah.
Ah, now that we are here.
Eh. Eh.
Umekuja kutulima.
Habari ya kila mtu, muko wazima? His Excellency, hello. Ango Mudavadi ubendi. Mimi msione hivi, mimi sio mtu hivi hivi. Mimi na Mheshimiwa Musalia Mudavadi tunatoka Sabatia wote. Yaani sisi ni majirani. Sasa yako kwa balkoni yake anasukua meno, mimi niko hapo kando natoa kuku zangu naambia ango hello hello. Hata ulipata ile credit ya 20 bob ulikuwa umeniitisha asubuhi. Yeah, like feel free, usikuwe na embarrass yoyote. Kama ukiwa na shida yote call me. Sisi wa Maragoli hatunanga chuki. Otherwise now that we are here, His Excellency, najua kuna finance bill. Ni sawa. Hata mimi nimekaa chini na task force yangu tukazungumza na committee na tuka come up na Awinja's finance bill. Na hii hapa sana sana inaenda kugusia kina mama, italinda kina mama na ilinde ndoa zetu. Si kina mama ni hivyo? Kwa sababu wacheni niwaambie, nataka mni back up. Hii inatuhusu kwa sana. Kina mama eh? Kina mama. Asante sana. So Your Excellency, so number one of Awinja's finance bill. Najua tumelia sana kama content creators, tumesema pale kwa entertainment haki mnatuumiza, ni kweli. Lakini sasa mimi nataka kuambia mahali kuko na pesa kwa entertainment. Sasa sisi kama kina mama tunasema, unaona kwa hizi vinyozi mnaenda, unapata mzee wangu ananyolewa 20 minutes lakini anakandwa for 5 hours. 5 hours! Mtu anakandwa 5 hours amekaa tu kichwa wapi? Unaona? Wanajua. Wanajua. Nimeona sura zenyu kabisa. Hapo ndio sisi tunasema hapo kwa massage weka 70%. Your Excellency, haujawahi jiuliza kwa nini wabunge wengi ni vipara? Angalia Itumbi hapo nyuma yako, hata ananichoma macho, kipara imeshine. Ni kwa sababu ya nini kinyo? Kwa hivyo tunarusha wapi huko tax? Pale starehe ni mingi, starehe imekuwa mingi sana. Number 2 of Awinja's finance bill. Your Excellency, sisi kama kina mama tunataka kuintroduce second wife tax. Tunataka kuintroduce second wife tax. Mzee akijaribu kuleta bibi wa pili, tunamgonga na 50% ya ushuru. Akijaribu kuleta bibi wa tatu, tunamgonga na 100% ya ushuru. Kina mama eh? Kina mama, niendelee ama nisiendelee? Thank you very much. And number 3 of Awinja's finance bill. Your Excellency, mimi nilikuwa tumeonelea hivi na kina mama wenzangu. Mzee wangu akikuja nyumbani saa 12 ametulia. Sitaki kuona simu yake imeingia SMS kutoka kwa mwanamke mwingine, kama sio dada yake, kama sio mama yake ama relative, ushuru ni 30%. Hiyo kesi haikui yangu, inakuwa ni yeye na nani? Na serikali, si ndio? And last, wacha niseme least but not last. Your Excellency, sisi kama kina mama ni watu hatupendi maneno mingi. Natanganya? Natanganya kweli? Kina mama sisi ni watu wa drama kweli? Hatupendi drama, si ni ukweli? Unapata mara mingi tumetulia kwa nyumba, nimekaa, I am just minding my business. Mzee wangu labda ako huko kando kwa bafu anaoga, amewacha simu yake kwa meza. Amewacha simu yake wapi? Mimi say I'm minding my business. Lakini simu ya mzee inaniita iko tu. Mimi I am minding my business. Simu ya mzee inaniita tu, Awinja, kuja uone hapa WhatsApp kuna mambwembwe. Tunajua password, kuja utuangalie. Mimi sitaki, I am minding my business. In fact, ikianza kuniita naamka, naanza safari naenda jikoni, inaanza kunifuata. Na nyinyi kina mama mnajua simu zetu za wazee siku hizi ziko na miguu, si ni kweli? Simu inanifuata mpaka jikoni, simu inanifungua mpaka macho, inanisomesha message, inaniingiza WhatsApp. Mimi sijaigusa, Na end up nimeona messages za mzee na vitu zingine za ajabu sitaki kusema. Kwa hivyo Your Excellency, mimi nilikuwa nataka kusema for every screenshot natumia serikali, ninataka mzee wangu anipatie tax ya hardship allowance because I cannot fathom. I cannot fathom, imekuwa too much. Kina mama, mmesikia finance bill yetu? Kwa hivyo msiseme siku wa warn. Msiseme siku wa warn, msiseme siku wa. Okay, and as of those of Awinja's finance bill, say aye. The ayes have it. Thank you very much.
Wapi makofi ya Awinja, ladies and gentlemen. Superstar wetu huyu.
Ala. Hebu pande hiyo ingine. Finance ndivyo hiyo.
Hii nilikuwa nataka nani ndio Mudavadi hawezi kuelewa na Ababu pia elewe na Oparanya pia aweze kuelewa.
Finance
We are very accommodative in this finance bill. Asante sana.
Makofi ya Awinja, ladies and gentlemen. Umeona mambo ya Waluhya?